Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza atafuatiwa na Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza. Mheshimiwa Twaha Ali Mpembeni ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuzungumza katika wizara hii au sekta hii ya TAMISEMI. Awali ya yote naomba nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya kutuletea maendeleo wa Tanzania. Nimshukuru pia na kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na naibu wake na watendaji wote wa wizara. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Chalamila kwa kazi nzuri ya kusimamia maendeleo kwenye mkoa wetu na wote wanaomsaidia. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie TARURA kwa kwanza. Kama walivyosema wenzangu hapa, TARURA ni inafanya kazi nzuri nzuri sana ya kupigiwa mfano chini ya Engineer Victor Seff. Wanastahili kupongezwa, lakini kwa kweli kwa ujumla wake wanatakiwa waongezewe fedha. Kazi yao ni kubwa sana, barabara za udongo nchi nzima, fedha wanaopewa haitoshi. Nikisema hivyo nizungumzie kwenye jimbo langu na mkoa wangu wa Kagera. Kagera kuna mvua nyingi sana. Kama nilivyosema, barabara TARURA ni za udongo, ni za changarawe, kifusi. Kwa hiyo ikija mvua inakwangua zote. Wanatengeneza kwa kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri, lakini baada ya muda ikija mvua inakwangua. Kwa hiyo niombe wanapogawa mgao wa mikoa wajue kwamba Kagera kuna mvua nyingi sana. Tuna mvua miezi 7 katika mwaka, mitano tu ndio ina ukame au minne. Kwa hiyo barabara zinaharibika sana, ziongezwe fedha katika mfuko wa barabara wa TARURA. Nikiwa TARURA bado kwenye jimbo langu kuna maeneo mawili ambayo ni changamoto. Kivuko cha Kyanyabasa na maeneo yanaitwa Kansinda, hamna kivuko pale. Ni mto mkubwa lakini hamna kivuko. Pale Kyanyabasa jana Mheshimiwa Oliver alizungumzia kivuko hicho, ni mto mkubwa na wananchi pale wanavuka pale kwa tabu sana. Kivuko pale kipo cha miaka tangu mwaka 94, kimekuwa kibovu, kimezeeka sana. Wananchi wanavuka pale kwa tabu. Kivuko hiki kinaunganisha kata ya Kasharu, Kishogo, Liamaoro na Kibimbiri, Ibwera, Kaibanja, Katoro, Kiamuraire na nyingine. Bila kivuko hiki hawawezi kwenda kwenye maeneo yao wala kuja kwenye maeneo mengine. Sasa ni ombi langu kwamba hapo pawekwe daraja badala ya kivuko. Pajengwe daraja la uhakika la kudumu ili kuondoa adha kwa wananchi hawa. Lakini pia pale Kansinda ambako ni mto huo unakwenda hadi unaungana na mto Kagera, ni mto mkubwa na hakuna wala kivuko wala daraja. Wananchi wanavuka kwa mitumbwi ambao ni hatari sana kwa maisha yao. Naomba pale pajengewe daraja napo ili wananchi waweze kupata usalama wa maisha yao. Nikirudi Kyanyabasa pale leo ninapozungumza ni mwezi wa 4 hakuna kivuko. Vile vile wanavuka kwa mitumbwi ambayo inahatarisha usalama wa maisha yao. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwamba tuwe na pale kivuko daraja ambalo litasaidia kuimarisha usafiri pale. Pale Kansinda ni njia mbadala ya kutokea Uganda. Ikitokea tatizo kwenye njia ya kuja Bukoba mjini, pale ndio nachepuka naenda Muleba hadi Dar es Salaam, ni njia pekee ya kupita pale. Kwa hiyo itumike pale kama njia mbadala au alternative route ikitokea tatizo la kuvuka pale. Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwamba kwenye sekta ya elimu pale kwenye jimbo langu nilikuwa na kata moja ya Rukoma haikuwa na shule. Imejengwa shule ya sekondari nzuri chini ya mradi wa SEQUIP, imekamilika kwa asilimia 95. Bado majengo kama 4 hayajakamilika. Niombe kwamba wizara hii iangalie pale ikamilishe majengo hayo ili atumike. Ni shule nzuri sana, ikamilike ili iweze kukidhi malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa, nizungumzie vizuizi barabarani kwenye jimbo langu. Beria. Kwenye jimbo langu kuna beria nyingi sana, zinasumbua sana wananchi, ni kero kubwa sana. Na haziko pale tu kwa mapambo, inatoza kodi na ushuru na tozo. Sasa wananchi wanatozwa kodi nyingi sana, tozo nyingi sana. Mtu ana ndizi moja, ndizi mbili, anatozwa kidogo, ana nanasi anatozwa.
Mheshimiwa Waziri, uangalie sana eneo hili kusudi wananchi wasipate kero hii ya usumbufu wa hizi beria hizi vizuizi barabarani ambazo hazina tija. Mheshimiwa Spika, niongelee eneo la shule binafsi ambazo hivi karibuni serikali imetoa waraka wa kwanza na wa pili na watatu, inafuta mabweni, inasema mabasi yaendeshwe na wanawake na makondakta wa wanawake. Haya ni matatizo makubwa. Nafahamu sababu ya kufanya hivyo, lakini hiyo sababu hiyo sio suluhisho. Mimi niko kwenye sekta shule ya binafsi, lakini vile vile na watu ambao nawakilisha ambao wa shule binafsi. Sasa wangeshirikisha watu binafsi hawa wa shule binafsi kupata ufumbuzi, sio kutoa tu nyaraka ambazo hazitekelezeki. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naona Mheshimiwa Spika ya kunisimamisha, nimalizie kwa kusema kwamba naunga mkono hoja. Asante sana.
Nilikuwa nakusudia kukwambia useme maslahi, kwamba jambo unalochangia una maslahi nalo.
Nilisema Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza.